Na sita nikapata ujauzito, nikapata mtoto wa kwanza, nikanyonyesha, nikaachisha. 1998 nikapata mtoto wa pili, ndo mwanzo wa kupata tatizo hili. Nimeishi na tatizo hili tangu mwaka 1998. 1999 nikaenda hospitali teule ya DDH Bunda kwa ajili ya matibabu. Nimefika pale nikatibiwa, nikalazwa ndani ya wiki 2, matibabu yakaendelea, nikaruhusiwa nikarudi nyumbani. Baada ya hapo, baada ya siku 3 nikaanza kuona dalili nyingine tofauti. Haya, nimeendelea nayo mwaka 2000 nikarudi tena kwa ajili ya matibabu. Hali hiyo inaendelea. Hali hiyo nimekaa nayo kwa muda mrefu mrefu zaidi ya miaka 20.
Samahani kidogo, hiyo dalili tofauti ni nini? Pengine
Ni kutoka mkojo. Kutoka mkojo, kutoka kinyesi haja kubwa kwa njia ya ukeni. Nimeishi nayo ndani ya zaidi ya miaka 20. Mwaka 2019 hii nikapata SMS kutoka huduma ya Elimika. Nikaifuatilia ile SMS ndio ikanipa mwanga mpaka nikafika mahali hapa hospitali ya CCBRT kwa ajili ya matibabu. Nikaongea nao wahudumu wa hapa, wakanitumia nauli, wakanipatia balozi kutoka huko Bunda, wakanitumia nauli, akanikatia tiketi. Baada ya hapo nikasafiri kuja hospitali. Nimefika, nimepokelewa vizuri, nimehudumiwa vizuri, mpaka sasa naendelea na matibabu. Nipende tu kuchukua fursa hii kuwashukuru wafadhili wetu kwa ajili ya msaada na kutupa matibabu bure. Kwanza kwenye ndoa yangu nilinyanyasika mno, mpaka dakika hii nina makovu ambayo sio, yani nimemwagiwa maji ya moto kwa ajili ya mume wangu ananinyanyapaa. Lakini tatizo tu nikavumilia, nikaendelea tu kuvumilia. Baada ya hapo akatoka yeye akaenda kupata mwanamke mwingine, nikaendelea tu kuishi pale na nikiwaza nitafanyeje ili nikae na wale watoto, maana hakujua cha mtoto wala hakujua mimi mamake na mtoto.
CCBRT tuna tibu fistula, tunatibu kama tulivyosema mwanzo katika namna ya holistic, katika maana ya kwamba tunajua hawa kina mama ambao wanapata fistula hawaathiriki tu kimwili, kwamba lile tundu tu ndio waletea athari, lakini kutokana na hilo tundu pia wanaathirika kisaikolojia, wanaathirika kijamii, wanaathirika kiuchumi. Kwa hiyo tunafanya matibabu ya vitu vyote hivyo kwa pamoja kama ambavyo wamezungumza wenzangu waliotangulia. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho tunakifanya wakifika hapa ni kuwaweka pamoja kama hivi, kwa sababu walikuwa wametengwa. Kwa hiyo wanajumuika pamoja, wanakuwa tena watu ambao wanaweza sasa waka associate kwenye jamii. Sisi madaktari kazi yetu kubwa tunasaidiana na timu yote ya kufanya matibabu ya fistula. Sisi kazi yetu kubwa ni kutibu ile tatizo lenyewe, yani ile athari ya kimwili.